Makende ya Rigathi Gachagua atuufinye. Wacha tuambie Gladys Wanga. Gladys Wanga koma Rigathi Gachagua. Kama bwana yako ameshindwa na wewe, unataka Rigathi Gachagua amsaidie, Rigathi Gachagua atakupea mapacha. Asanteni sana. Kwanza kwa majina kamili ni Dennis Wanjala. Sasa nimekuja kurespond kwa hii maneno ya huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Alikuwa kule akikampeinia mtoto wa sijui wa Ong'ondo Were. Wacha tuambie Gladys Wanga. Gladys Wanga koma Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sio klasi yako. Kitu ya kwanza, huyu Rigathi ashaikuwa deputy president. Kitu ya pili, Rigathi Gachagua ako na bibi ambaye anamuheshimu. Huwezi kuwa kwa mkutano yako ukimtusi Rigathi Gachagua ati wewe utachukua vitu zake za siri, makende ya Rigathi Gachagua atuufinye. Wacha tukwambie Gladys Wanga, kama kuna makende yenye kwako kwa nyumba umeshindwa kuifinya, koma makende ya Rigathi Gachagua. Wewe huwezi kukua mama mkubwa kama wewe unasimama ukiongea kwa Kijaluo nafikiria sisi hatutakusikia. Tuko na wasichana ambao wanaweza interpret hizo maneno yenye ulikuwa unaongea. Wacha tukwambie wewe mama, kama bwana yako ameshindwa na wewe unataka Rigathi Gachagua amsaidie, Rigathi Gachagua atakupea mapacha. Usifikirie ati Rigathi Gachagua hawezi hiyo kazi. Kama unamtamani sana, unataka Rigathi Gachagua akuja akutengeneze, atakuja akutengeneze. Ama unatafuta mtoto wa Riggy G. Wewe enda uzoee bwana yako wewe mama. Usizoee Rigathi. Hatunaongeaongea hapo kwa Kijaluo nafikiria sisi hatutajua. Wewe mama, acha tukuonye leo. Huyu Rigathi Gachagua ako na bibi yake anaitwa Dorcas. Umesikia Dorcas amecomplain kuhusu Rigathi? Hata akiwa pale anatembeanga Dorcas haachangi Riggy G, sababu mama yetu Dorcas anajua Rigathi Gachagua mzuri. Na kama unatamani Riggy G akupee mapacha, wewe Gladys useme tu. Wachana na Gachagua kabisa. Wewe umezoea, wewe unakuja hapa huyo mama kwanza anaendanga kwa nyumba saa 6 ya usiku. Saa ngapi bwana yake anampea service? Achane na Gachagua kabisa. Ati oh titafinya hiyo na anaongea kwa Kijaluo direct. Ati ndafinya hiyo makende ya Rigathi Gachagua. Wewe unajua makende ya Rigathi Gachagua vile inakaa wewe Gladys Wanga? Unajua vile inakaa? Koma Gachagua kabisa. Gachagua si klasi yako we mama. Kama ya bwana yako ndio uonangi, unataka ya Riggy G. Riggy G akikuja atakupea na anakupea mapacha vijana tupu. Hatakupea hata msichana, vijana tupu mapacha. Umaana manga unafikiria ukizoea zoea wanaume huko Mabei ukiwatishia, unafikiria utatishia Gachagua? Wewe mama wewe. Na sijui kama kuna watu, kama kuna mama useless, ni huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Anafikiria ako karibu na Raila Odinga, anafikiria anaweza tusi wanaume wote hati sababu ako na karibu na baba. Huyu Raila sisi tunampea heshima, lakini wewe mama tutakunyorosha. Wewe sio kitu bwana. Kwanza hiyo kiti ya pale ya nini, hiyo kiti yenye ulikuwa unaenda kukampenia ya Kasipul, huyo mamu kijana mwenye unamkampenia hawezi pita. Aroko ndiye atakuwa MP. Sasa unakuja hapa kutupigia kelele. Aroko ndiye atakuwa MP huko Kasipul. Na mtu ambaye ameharibu chama cha ODM ni huyu mama. Hata mimi nauliza huyu Wanga, shuali Wanga anaweza simama juu ya ghorofa makojo yake kafika chini, ndiye anatusi Rigathi Gachagua? Hata kutoka aanze kuingia kwa parliament. Nauliza wewe Wanga, kutoka uanze kwenda kwa choo ya parliament, ushaifulashi nini yako ikafika Ruai, ndio kuja uzoee Gachagua? Koma Gachagua wewe mama.
Gachagua sio klasi yako, na tuogopi kukuambia. Na kama utakuja kutuua ukuje tuko. Wewe unakuja kutusi Gachagua kwa Kijaluo. Unafikiria tu kwa tunajua? Mama, acha tukuonye ikwe ya mwisho. Kama unakosoa Rigathi, kosoa Rigathi kwa misingi mzuri. Lakini usikosoe Gachagua ukimtusi na sehemu zake za siri. Usijaribu siku ingine. Na ukijaribu mama, utajua kwa umbwa ni nje. Wewe umezoea wanaume huko Homa Bay, ukiwatishia tishia unafikiria utatishia Gachagua wewe. Enda utishie bwana yako, huyo ndio unaweza tishia. Lakini sio Gachagua. Na ni onyo kwa Wanga. Huyo Gachagua ako na familia, ako na bibi, ako na sahi hata ako na wajukuu. Wewe unakuja aje kumtusi na sehemu zake? Ushindwe wewe. Kitu ingine, nimemuona rais na Gideon Moi wanatembea pamoja, na kuna mtu amekuwa akitupigia catwalk mingi ati oh, yeye sio mkabila. Sasa alienda kutafuta mkabila, kabila yake anaitwa Gideon Moi. Sasa saa hii wanatembea pamoja. Mimi niliambia watu huyu Rais William Ruto ni mpangoless, rudderless. Ati anaenda kutafuta Gideon Moi, mtu ambaye hajui kujielezea. Gideon pia nimeona Gideon ndio mwanasiasa kumbavu nimeona. Sasa wewe baada uende kiti ya Senate, wewe unaitwa na rais State House, anakutupia kama mahindi. Unajua Gideon alifanyiwa kama kuku naenda kuchinja, kama vile baba alifanyiwa. Baba alifanyiwa tu akachukuliwa mahindi kutu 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 kutu. Baba hakuwa anajua anaenda kumaliziwa na Ruto kisiasa. Kutu. Baba akachukuliwa akamalizwa kisiasa. Sasa Gideon ndio huyu ametupiwa mahindi, amechukuliwa, amemalizwa kisiasa. Mimi nataka kuambia Gideon Moi, umeangusha baba yako. Hata baba yako akifufuka saa hii, hata amini kama ni wewe baba alikuwa anaamini. Wewe rais, endelea kukua mkabila hivyo vile uko. Umesanya kabila yako pamoja, ati sasa ndio waanze kutembea huku wakituambia maneno yao ya ukabila. Mimi nataka kuambia kwanza watu wetu kutoka magharibi, Western Region. Saa hii Wakale ametafuta mkale mwenzao, hakuna mtu wa kupinga saa hii Ruto huko Rift Valley. Ni Gideon alikuwa anampinga tu. Saa hii mimi nataka kuambia jamii yangu kutoka Western, tuko tuna kiongozi mmoja mmoja tu ambaye Yesu Kristo alituletea, mwana wa Mungu aliye hai, na akatupea kiongozi ambaye ni mjasiri kabisa, Joshua ambaye anatupeleka Canaan. Musa alikufia kwa mlima, hata ijulikani, Biblia hata ikumalizia alitoweka wapi. Sasa mimi nataka kuambia jamii yangu kutoka Western, huyu George Natembeya ndio ako tu, hakuna kiongozi mwingine ukule Western. Hata kama ni shimo, tutaingia kwa hiyo shimo. Na nimeona kuna mpango, wakati Natembeya alikuwa kule Vihiga, nimeona rais akaenda huko, sijui ati anaenda sijui ACK sijui kanisa, ati kutoa influence ya George Natembeya kule Western Region. Wewe rais unaota mchana. Nataka kuambia jamii yangu, lazima pia sisi tufuate kiongozi yetu ambaye anaitwa George Natembeya, na hakuna mtu mwingine atatuzuia Kenya hii. Kama wakabila wanaungana, sisi tukiungana tunaitwa makabila. Mimi nataka jamii yetu pia sisi tukua wakabila. Wakale wameungana ni wakabila, Wakikuyu wameungana ni wakabila, Wajaluo pia wameungana ni wakabila. Hata sisi Waluhya hatutaki mtu kuja kutuambia ati Western kuna democracy. Democracy my foot. Sisi tutapiga kura kikabila vile mtoto wetu anasema. Na kama utaki mtoto wetu kule Western Region, anza kuhama. Mimi nataka kuambia leo 2027 hakuna madoadoa itakuwa huko. Tukikupata unasema ati two term na sisi tunasema one term, utahama.
Utahama, mimi nawaambia ukweli, utahama. Utatuambia tu tamu imefika wapi. Na unajua tuko karibu na majirani, wote ni majirani zetu. Waimbe tu tamu tupatane nao. Mnanisikiza mzuri? George Natembeya ndio kusema. Nikimalizia, nataka kukataza Gladys Wanga, koma Rigathi Gachagua, na hiyo matusi ulikuwa umetoa uombe msamaha. Kama utaomba msamaha, mama, tutakupika ukiwa bado hai. Tutakupika ukiwa hai. Sababu saa hii maneno ya baba tumeweka kando. Sasa tunataka kudili na wewe. Wewe huwezi haribu chama cha ODM alafu unakuja unatusi Gachagua. Gachagua alikuwa virus. Yeye ndiye angeponyesha, yeye hata hakuwa anajua kama Raila ni mgonjwa. Wenye walileta hii maneno ni watu wa ODM. Alafu mama anakuja kutusi Gachagua. We mama wewe, koma.